Usiopingika kwamba unapopigwa chini na mtu unayempenda kwa dhati, ni lazima utaumia. Haijalishi wewe ni mgumu kiasi gani. Sote tunajua kwamba kuachwa au kuachana si kitu kigeni katika dunia hii. Lakini tatizo linakuja pale mtu anaposhindwa kumsahau mpenzi wake wa zamani kwa muda mrefu. Wengi wamejikuta wakishindwa kuanzisha mahusiano mapya kwa sababu bado wana kumbukumbu za mpenzi wao wa zamani. Na wengine hata wakianzisha mahusiano mapya inakuwa ni ngumu kudumu katika mahusiano hayo kwa sababu anakuwa bado anatembelea nyayo za mpenzi wake wa zamani. Na hilo ndilo tatizo ambalo limenifanya nikuletee mada hii kutoka hapa IPM Media, ili wewe ambaye bado una maumivu ya kuumizwa na mpenzi wako wa zamani ambaye ulimpenda sana kwa dhati na unashindwa kumsahau. Hivyo leo katika channel yako hii ya IPM Media nitakuletea mbinu ambazo zitakusaidia uweze kumsahau mpenzi wako wa zamani au ex wako kwa haraka zaidi. Na mbinu hizi zinafanya kazi kwa uhakika. Tafadhali fuatilia video hii mpaka mwisho ili uweze kupata suluhisho la tatizo lako. Karibu. Hatua ya kwanza, usifiche hisia zako. Watu wengi wanapoumizwa wamekuwa na tabia ya kuficha hisia zao na kupretend hisia. Yaani unakuta mtu ana huzuni lakini anapretend kwamba ana furaha. Moyo unapojeruhiwa ni muhimu kutafuta suluhisho. Kujikaza na kuficha hisia zako itakuhatarisha zaidi kiafya. Tafuta mtu wa karibu, mama, baba au rafiki. Mtafute mtu ambaye unaona anaweza akafeel maumivu yako. Hii itakusaidia kuponya moyo wako na kupunguza maumivu yaliyo ndani yako. Hatua ya pili, jiweke karibu na Mungu. Imani ina mchango mkubwa sana katika kututia moyo na kutufariji pale tunapokwama na kujiona hatuwezi tena. Kama wewe ni Mkristo, jitahidi kusoma Biblia. Kuna mistari mbalimbali ambayo itakufariji na kukutia moyo. Kwa mfano, katika kitabu cha Zaburi kuna mstari unasema, ewe nafsi yangu mhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake. Na kama wewe ni Muislamu, basi jitahidi kusoma Quran. Huko nako kuna mistari mingi tu ambayo itakutia moyo na kukufariji. Kwa kufanya hivyo, itakusaidia kujua kuwa Mungu ndiye kila kitu kwako na si huyo aliyekuacha. Hatua ya tatu, kubaliana na hali halisi. Usijisumbue kumbembeleza au kumshawishi mrudiane. Hii haitakusaidia wala haitaweza kubadili chochote. Ameshaamua kuondoka, kwa hiyo hayupo nawe tena na ameshajiandaa kwa lolote. Hatua ya nne, futa mawasiliano yote. Hili ni jambo muhimu sana kama unahitaji kupona maumivu ya kuachwa. Usimpigie wala kumteksti. Wengi huwa wanakosea sana. Unakuta mtu umeachwa, halafu unaanza unampigia simu za kumbembeleza na kulialia. Why? Angekuwa anakupenda asingekuacha kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo, hakuna haja ya kumng'ang'ania asiyejali hisia zako. Tena inatakiwa uwablock hadi marafiki zake ili usipate information zake kabisa. Hatua ya tano, epuka kujianika kwenye mitandao ya kijamii. Ninaposema mitandao ya kijamii inamaanisha WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter na mengineyo. Siku hizi kumekuwa na tabia, sijui niseme ni ulimbukeni, kwamba mtu ameumizwa na mpenzi wake au ameachwa, anaenda kuposti Facebook au Instagram. Tena wengine analia, anajiselfie, alafu anaposti pale, anaandika caption, anaelezea matatizo yake ili watu wamfariji, wengine wamshauri. Sasa leo naomba nikwambie kwamba tabia hiyo haifai na uiache mara moja, na wala si suluhisho la tatizo lako. Watafiti wanasema kwamba jambo lililokuumiza Unapokuwa unaliongelea mara kwa mara au kuliandika mara kwa mara, unazidi kulifanya liendelee kukaa kichwani mwako kwa asilimia kubwa zaidi kuliko ambavyo ungekaa kimya au ungeliongelea mara moja na kulimaliza. Wengi wanadhani kuwa kuwatangaza kwenye mitandao ya kijamii kuwa wameachwa, watawaonea huruma, hivyo itakusaidia kupona. Hapana, hii si kweli. Unajua kwenye mitandao ya kijamii ni kama public, ni kama unautangazia umma tatizo lako. Na unapotangazia watu wengi matatizo yako, si kila mtu atakuonea huruma. Wapo ambao watakukejeli, wapo ambao hawatakuonea huruma kabisa, wapo watakao kucheka na pia wapo wachache ambao watakuhurumia na kukushauri. Hivyo kwenda kujitangaza katika mitandao ya kijamii sio suluhisho. Zaidi sana utajiongezea matatizo, kwa sababu utakapoona mtu amekucheka au amekukejeli utazidi kuumia na utazidi kujiona kwamba wewe hufai. Ndio maana tunashauriwa kwamba tunapopatwa na matatizo tunatakiwa tuwafuate watu wetu wa karibu ambao tunawaamini kwamba wanatujua vizuri na wana uwezo wa kutushauri na kufeel maumivu yetu, yaani kuyabeba na kuyachukulia kama yalivyo. Hivyo acha kujianika katika mitandao ya kijamii, kwa sababu wengi huwa ni wanafiki na utampa kiburi aliyekuacha na kujiona kuwa bila yeye huwezi kuishi. Pia mara nyingi social media huwa haifuti kumbukumbu, hivyo nakusihi achana nazo kabisa. Kumbuka upo na IPM Media inayokupatia mafundisho haya. Usisahau kusubscribe hapo chini katika video hii. Tuendelee na somo letu. Hatua ya sita, pendeza. Huu ni muda wako mzuri wa kujipenda zaidi na kuboresha mwonekano wako. Wengi huwa wanasahau hili na huanza kujichukia kwa kutojijali. Hiyo si sahihi hata kidogo. Kama una uwezo, badili geto ipendeze. Nunua nguo mpya, toa shukrani kwa Mungu kama vile sadaka, kuwasaidia watu wasiojiweza. Na unatakiwa kufanya hivi kwa sababu Mungu amekuondolea watu wasiofaa maishani mwako. Hivyo mpe shukrani, jipende, pendeza, kuwa mtu wa kushukuru kwa kila jambo. Itakusaidia sana katika kupona maumivu yako na kuweza kumsahau mtu aliyekuumiza. Hatua ya saba, jipe raha. Fanya mambo unayoyapenda ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya pindi ukiwa naye. Kwa mfano, unaweza kutoka out na marafiki zako, unaweza kurudi shule ili kujiongezea maarifa zaidi ya utafutaji, au unaweza kuanzisha biashara na kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kukuza kipato chako. Hatua ya nane, sikiliza vitu vya kutia moyo. Usipende kusikiliza nyimbo za huzuni au movies ambazo zinahusiana na tukio lililokupata. Tafuta nyimbo za furaha, ikiwezekana washa mziki, cheza. Tafuta nyimbo zenye shukrani kwa Mungu na kumsifu. Hii itakusaidia kuifanya akili yako iamini kwamba hakuna gumu lolote unalopitia, hivyo utasahau kwa haraka zaidi. Jambo la tisa, usianzishe mahusiano mapya mapema. Inafaa ujipe muda wa kutosha ili mwili wako na akili yako viweze kupona. Tuliza akili kwa angalau miezi 6. Ukitafuta mtu mwingine kwa haraka, utajikuta unaumizwa tena kwa sababu akili yako bado inatembea kwenye kivuli cha aliyekupiga chini au aliyekuumiza. Mwisho kabisa, unapoachwa na mpenzi wako, usihuzunike sana na kujiona kuwa huna bahati. Unapaswa kumshukuru Mungu kwa kukuondolea mtu asiyefaa maishani mwako. Hivyo jipongeze kwa sababu wewe ni mshindi na umepewa tena muda wa kutulia na kumtafuta yule atakayekufaa zaidi. Watu wanakuja na kuondoka, na haijalishi umewatenda mazuri kiasi gani. Mwache aondoke, lakini usiruhusu aondoke na furaha yako. Amini atakayekuja atakupenda zaidi na kukuthamini kuliko yeye.
Kumbuka, hakuna mtu mwenye kinga ya kukwepa maumivu ya kukataliwa. Kwa hiyo maumivu yapo na yanapokuja hawana budi kukabiliana nayo, na wewe sio wa kwanza kuachwa. Asante mpendwa wangu mfuatiliaji wa IPM Media. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na video zetu zenye mafundisho mazuri kama haya. Naamini umejifunza vya kutosha. Kama una swali lolote au kuna kitu hujaelewa, andika komenti yako hapo chini, mimi nitaona na nitakujibu papo hapo. Kwaherini, tutakutana katika video inayofuata.